Rashid Mohamed Katabanya ni mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma, lakini vile vile ni mwenyekiti wa vyama vya siasa mkoa wa Shinyanga. Maoni yangu ni kwamba hii timu au ili zoezi, tunaingia zoezi ambalo timu lina timu 19, kwa maana kwamba vyama 19. Hii vyama 19 tunaingia kwa sababu kuna watu au kuna vyama vina mazoezi, hii vyama vingine sisi hatuna mazoezi. Sasa huwezi kupigana mtu ana bunduki na wewe unapanga au lungu. Tunaiomba serikali basi ifanye usawa kwenye hili, tunapoingia kwenye mazoezi na sisi ituangalie kama jinsi inavyoangalia watu wengine, kwa sababu sheria inasema huwezi kupata ruzuku mpaka uwe na wawakilishi katika chama chako. Sasa sisi hatuna wawakilishi, lakini tunalazimika tuingie katika mapambano au tuingie katika ligi au katika mchezo, wakati maandalizi ya mchezo huu unatofautiana.
Majina naitwa Kiti Ahmed Juma, ni katibu wa CCK mkoa wa Shinyanga. Mwenendo wa uchaguzi kwa kweli umeenda vizuri, lakini japokuwa kulikuwa kuna mapungufu ambayo yalitokea. Unaenda vizuri kwa sababu gani? Kuna wagombea ambao tulikuwa tumeweka sisi kwa upande wetu ambao walikatwa, ambao hawakutendewa haki ya kukatwa. Lakini baada ya hapo serikali ilipoingilia kati iliweza kusaidia na kurekebisha wale ambao walikuwa wamefanya makosa madogo madogo walirejeshwa kwenye nafasi zao, ila wale ambao walikuwa walifanya makosa makubwa hawakuweza kurudishwa. Kwa hiyo kwa jambo hilo tunaishukuru serikali kwa kuwa na sisi pamoja.
Kwa majina naitwa Kudrat Imani, ni mwenyekiti chama cha TADEA mkoa wa Shinyanga. Mimi kama kiongozi wa chama kwa kweli naona mwenendo wa kampeni ni mzuri, kwa sababu kwanza imekuwa ni kampeni za amani. Hatujasikia vurugu yoyote, hatujasikia kitu chochote ambacho kimeleta uharibifu kwa wananchi. Ndio maana ninachosema kwamba ninaishukuru serikali kwa sababu serikali imesimamia hiki kitu na kusababisha sisi vyama vingine kuwa na umoja. Hivyo tunashukuru kwa sababu kampeni hizi zimekuwa ni kampeni za amani.
Brandit Misandu, katibu NRA mkoa wa Shinyanga. Na mwenendo sio mbaya, mwenendo ni mzuri, japokuwa kumetokea changamoto mbalimbali ambazo ilikuwa ni matatizo labda pengine ya kiufundi ndani ya ofisi zilizohusika, kama vile kusaulika watu, kukatwa watu. Mfano kama mimi hapa, mimi chama changu mpaka tarehe 21 kilikuwa hakiko kwenye orodha ya kugombea, lakini baada ya kufuatilia serikali ikawa sikivu na ikawa imeniweka katika orodha ya kugombea, na mpaka sasa hivi najivuna kwamba mimi ninagombea na nitashinda.
Kwa majina naitwa Hamisi Omari Ngunila, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini. Sisi kama Chadema tunaendelea na harakati za kampeni na kampeni zinaendelea, isipokuwa zipo changamoto za hapa na pale ambazo zinajitokeza kwenye huu mwendelezo wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa mfano, juzi tulikuwa na mkutano pale Mwamalili, watu wetu wameenda kuandaa mkutano, lakini kundi la viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wao wakaleta vifaa vyao kuja kufanya kampeni kwenye eneo ambalo sisi tuko kwenye ratiba nalo ambalo tulikuwa tumepangiwa kufanya kampeni. Lakini tuseme tu kwamba ushauri ambao tunaotoa kwa viongozi ambao wamepewa mamlaka kuhakikisha kwamba kampeni hizi zinaendelea vizuri waweze kusimamia ili kusiwepo na mkanganyiko ambao utapelekea kuwepo uvunjifu wa amani kwenye zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Na naitwa Saidi Bwanga, katibu siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kweli waandishi wa habari, mpaka sasa hivi mwenendo wetu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumejipanga vizuri na tunaridhika kabisa na kampeni jinsi tunavyoenda mpaka sasa hivi, na hasa ukiangalia sisi Chama cha Mapinduzi tunajitahidi kuhamasisha wanachama na hata sio kwa wanachama kueleza nini yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake ya awamu ya sita bila kujali itikadi ya vyama vyovyote. Na vile vile imeweza kuwaasa wananchi wetu, wagombea wetu na wana CCM kwa ujumla wafanye kampeni za kistaarabu bila kuleta vurugu, kashfa, dharau wala matusi kwa chama chochote au kwa mwananchi yoyote.